Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi nzuri kuweza kuchambua dabi ya Kariakoo, kuweza kuzungumza kwa mapana mchezo ambao umepita na watu wengine wakifurahi, lakini pia wengine wakicheka, wakinuna, wengine wakilia, wakitoa sababu za hapa na pale. Lakini mi nieleze tu, imekuwa ni dabi nzuri sana, dabi ambayo imevuta hisia za mashabiki wote, mashabiki wa Simba na Yanga. Simba ambao walikuwa wenyeji, lakini vile vile pia mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wageni kwa mchezo ule. Dabi imeonekana imefana sana. Sasa niseme tu, siku kadhaa hizi zilizopita nilitoa msimamo wangu ama uchambuzi wangu kuelekea dabi ya Kariakoo, nikasema kwa 100% kwamba Simba hata iweje haiwezi kumfunga Yanga. Na wengine chini pale kwenye comment wakatoa matusi, wakatoa mapovu, wakasema bwana, pengine hujui mpira, hujui boli wewe, na ndio maana unarupoka unazungumza hivyo. Lakini mimi nilichokuwa ninajua kwamba quality ya mchezaji mmoja mmoja wa Yanga na Simba ni tofauti sana. Achana ama achilia mbali, sina maamuzi ya marefali, lakini quality ya wachezaji mmoja mmoja ni wazi Simba imezidiwa kwa kiasi kikubwa na Young Africans, na hichi ndicho ambacho kimetokea. Angalia, nilizungumza kwamba dakika 45, dakika 15 za kipindi cha kwanza mwanzoni, kabla 45 niliipa nafasi Simba kucheza kwa kasi sana, na imetokea hivyo hivyo. Dakika 15 za kwanza, hapa mtu akiangalia clip ya mwanzoni kabisa nilieleza kwamba dakika 15 za kwanza Simba atasukuma sana kuelekea dakika 30, Young Africans wanataka kuchukua mchezo, na yote hayo pia yakatokea hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Simba ilikuwa inataka kulipa kisasi kwa kufungwa michezo mitatu mfululizo kwenye dabi ya Kariakoo, kitu ambacho wenyewe wanasema hakijawahi kutokea kwao. Kwa hiyo walikuja kuweza kulipa kisasi kwa Young Africans, lakini Yanga waliamua kwanza kuanza kuusoma mchezo, kuweza kuwajua Simba wameingia vipi. Je, wameingia kwa kujilinda au wameingia kwa kushambulia? Wakaja kugundua dakika 15 za mwanzoni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba waliingia kwa kukabia juu, yani wanashambulia sana. Ukiangalia dakika 5 za kwanza Yanga aligusa mpira mara chache sana, zile dakika 5 tu za kwanza, na hapo hapo kwa dakika 5 hizo unaona tayari Simba walishatengeneza shambulizi la nguvu sana, kama tu sio pengine ubinafsi wa Lionel Ateba, pengine Kibu Denis angeweza kuwapa Simba ushindi ama bao la kuongoza kwa dakika zile, lakini pamoja na Lionel Ateba akipokea pasi, inasadikika ama inaonekana kwamba alishazidi, kuna mguu ulikuwa mbele. Kwa hiyo kama mwamuzi angekuwa clear bado angekataa lile bao. Lakini hoja yangu ni nini? Kwamba Simba walikuwa bora sana kwa dakika 15 za kwanza, lakini mpira ulivyozidi kuendelea ndio tunasema sasa mwenye quality yake lazima aweze kuchukua nafasi. Unaangalia dakika 45 kufika dakika ya 39, Young Africans walikuwa tayari wamesharejea katika ufalme wao. Sasa wanaanza kutanua, wanakimbia kushoto, wanakimbia kulia, wanamwaga maji. Ukiangalia mbavu ya kushoto, Boka jinsi ambavyo alikuwa anacheza, yani ni mchezaji ambaye alikuwa akichukua mpira anakimbilia kwa kibendera, yani kama anacheza kama ndo namba 7 kule, anakimbia, anakasi, anafanya vitu vyake hivyo. Lakini Simba wao tuwasifu pia wachezaji wao, safu yao ya ulinzi, ukimwangalia Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe walionyesha ubora wao mkubwa kwa msimu huu kwamba wao ni wachezaji ambao wametumikia taifa kwa muda mrefu, lakini pia dabi wanazijua sana, wamecheza kwa muda mrefu, na ndio maana unaona mchezo umeanza, umuone Shomari Kapombe akipanda mbele wala umuone Zimbwe akipanda mbele. Majukumu ambayo amekuwa amepewa kwamba bwana, nyinyi mnacheza hapa. Kwa hiyo unakuta wachezaji wa Young Africans wanapovuka mstari wa kati, ukimwangalia Stephane Aziz Ki, ukimwangalia Prince Dube, wakisogea mbele kabisa kule na Pacome, unaona tayari kuna idadi ya mabeki wa Simba ambao wanakuwa tayari wana idadi kubwa. Unakuta pembeni kuna Zimbwe, kuna Shomari Kapombe, kuna Fondo, lakini pia kuna Hamza pia naye anafanya kazi yake. Kwa kuna idadi kubwa mabeki ambao walikuwa wanawazuia Young Africans kuweza kurejesha quality ya uchezaji wao. Lakini yote kwa yote, baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kuisha, wengine mashabiki wa Simba walianza kuwa na matumaini kwamba huenda Simba wakafanya jambo. Of course, Simba safari hii ilibadilika sana, ilifanya vizuri sana, kama tu si makosa hapa na pale ya kibinadamu ya mwamuzi, labda tungesema tungehesabu sare kwamba Simba na Yanga safari hii huenda kama si Yanga kufungwa, Yanga kushinda, basi pengine ingekuwa sare, kwa sababu kama kuna clear penalty mbili ambazo Simba walikuwa wamezipata, lakini mwamuzi hakuziona, pengine ni makosa ya kibinadamu, labda hajaona, kwa sababu wakati tunazungumzia pia penalti ambazo walikuwa wamezimeza, lakini pia upo mpira ambao Hamza Inasadikika alifanya makosa makubwa sana kama ukitizama jinsi ambavyo alifanya, na ile moja kwa moja ilikuwa inaenda kwenye red card. Sasa red card ambayo ingewafanya Simba kucheza pungufu. Sasa swali linakuja, kama Simba ingecheza pungufu kwa dakika zile, dakika 45, dakika 90, je, ingefungwa hata goli moja? Maana yake ukiangalia Young Africans ikicheza na timu ambayo inacheza ikiwa pungufu, ni wazi hiyo timu itakuwa inashikilia bomba muda wote. Muda utafika hiyo timu itafungwa. Ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo tuseme tu kwamba safari hii pamoja na maamuzi mabovu, tunakiri kwamba maamuzi mabovu ya refari Kayoko Ramadhan, ambaye huyu mimi niseme tu sio kwamba Simba peke yake ndio ambaye ameiumiza. Ukiangalia yani ni mtu ambaye alifanya mchezo kuwa vile, lakini hata pia Simba wenyewe kuna nafasi walinufaika na Kayoko. Tusione kama Yanga peke yake ndio ambayo ilinufaika, hapana, hata Simba pia ilinufaika na Kayoko. Lakini ukiangalia Simba bado nafasi inatengeneza nyingi, ila mwisho kumalizia kumekuwa na ugumu. Mfano Leonel Ateba, clear chance ambayo alikuwa ameipata, ukiangalia ya wazi ni moja, ile ambayo yeye Djigui Diarra kwa quality yake kubwa aliamua, na ndio maana tukasema mechi ya dabi ya Kariakoo quality inaenda kuamua. Mfano mzuri ukiangalia Leonel Ateba alishakuwa anamtizama golikipa wa Yanga Djigui Diarra, lakini upande wake wa kulia yupo pale Kibu Denis Kibdenga. Alikuwa anaamua tu kwamba bwana, mimi sasa hivi ngoja ni shift mpira wangu ni utoe hapa nilipo ni upeleke right, yani niupeleke upande wa kulia, ambapo huku upande wa kulia Kibdenga anamaliza kazi, lakini haijawa hivyo. Kwa mwisho wa siku mambo yakawa magumu sana, na hata sasa tunaona mashabiki wa Simba wanakuja wanaanza kuinuka, kuanza kusema bwana hawajatendewa haki. Niseme tu wakubaliane na matokeo, kwa sababu ipo miaka ambayo pia hata hiyo Simba yenyewe ilimfunga Yanga tena miaka kadhaa tu, kuna bao 4-1 ilimfunga kwenye FA wakati ule na yule kochao Yanga Mkongo yule ambaye alikuwa yeye mfumo wake mkubwa ni kujilinda kuliko kushambulia. Lakini sasa hivi tuseme ni wakati wa Yanga kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo Simba kama Simba watengeneze timu yao, wanapotengeneza timu itafanya vizuri tu. Hebu angalia, nikikutajia wewe ambaye shabiki pengine kwa sasa labda unatazama matangazo haya, tuambie kikosi bora chako kwa dabi ya Kariakoo. Mimi binafsi ninaweza nikakutajia wachezaji ambao kwa asilimia kubwa wataingia wachezaji wa Young Africans kuliko wa Simba. Kama Simba nikisema ninaingiza wachezaji bora kwa mtizamo wangu kwa ile mechi, pengine ningemuingiza tu labda Mohamed Hussein Zimbwe, lakini pia na Shomari Kapombe ambao na Kibu Denis ambao nao walifanya vizuri. Hao ndio ningewaona, bila kumsahau Che Malone Fondoh. Lakini wengine wote ambao wangebaki bado ningekwambia Young Africans ilikuwa inameremeta. Bila kumsahau Deborah Fernandez ambaye pia naye alifanya vizuri sana. Lakini kwa dakika zilivyozidi kuendelea mbele unaona kabisa Young Africans ilikuwa bora sana. Kwa hiyo Simba itizame namna gani ya kusuka kikosi. Kuna hatua ambazo yenyewe tayari imeshapiga, kuna ile progress wanaita taratibu taratibu inaanza kuingia katika mfumo, mwendelezo unakuwepo. Kwa hiyo Simba wajichange vizuri, bado wanaweza wakapata nafasi tena kuweza kurejesha historia yao ya ubora wao wanapokutana na Young Africans.
Kwako wewe, kwa maoni yako, yupi alikuwa mchezaji bora kwa Simba na yupi alikuwa mchezaji bora kwa Yanga?
Naam.
Lakini kwako wewe yupi ni mchezaji bora wa mchezo mzima?
Asante. Kwa mtazamo wangu nikimwangalia, bado ningebaki kwa Khalid Aucho ambaye sidhani kama kuna mchambuzi amemtaja Khalid Aucho, lakini bado Khalid Aucho amekuwa darasa kubwa. Mimi huyu namtaja kama general.
Kwa Khalid Aucho kwako ndo mchezaji bora wa mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Kwangu mimi ndo mchezaji bora wa mchezo, kwa sababu ukiangalia kwa upande nimetaja, yani tuseme mfumo mzima, mechi nzima.
Na kwa upande wa Yanga Mechi nzima nilikuwa natamani tufahamu kwa upande wa Simba kwako nani alitimiza majukumu yake, unaweza kumpa nafasi ya kuwa mchezaji bora kwa timu ya Simba, lakini pia kwa Yanga, alafu tutakuja tuangalia mmoja ambaye ni General.
General. Okay. Sasa kwa sababu nimeshamtaja Khalid Aucho ni bora kwa mchezo mzima, lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba bado sita sita kumtaja Deborah Fernandez ambaye namuita jambazi sugu, anapokuwa uwanjani jinsi ambavyo ananyang'anya mpira, anakaba, anakimbia, anaondoka.
Yes. Avambo.
Ni mchezaji ambaye kuna wakati anakudanganya kama anarudi nyuma, lakini kumbe direction yake anatizama zaidi mbele. Kwa hiyo kwangu huyu bado alikuwa ni bora sana, lakini inapokuja kwenye general kama general nabaki pale pale. Kama si Khalid Aucho utulivu wake, basi pengine lolote lingeweza kutokea pale katikati, kwa sababu Deborah Fernandez si mchezaji wa kitoto.
Ni mchezaji mkubwa na kuna asilimia kadhaa aliweza kuteka, na ndio maana unaona hata kipindi cha kwanza Simba walitawala zaidi mchezo kuliko Young Africans.
Nafikiri Simba walipoteza umiliki wa mchezo baada ya kuumia Kagoma.
Ndio.
Kwa kukawa hakuna mchezaji ambaye anamsaidia Debora Fernandez, kwa hiyo wakajikuta Yanga wamedominate kiungo chote, alafu mwalimu akawa hana option ya kumuingiza mtu mwingine, nikapelekea mwalimu Yes, mwalimu abadilishe mfumo sasa.
Uliza swali.
Sasa unafikiri Simba ikimkosa Kagoma na Debora kiungo chao kimekufa?
Kwa sasa uko sahihi sana ndugu mtangazaji, kwa asilimia zaidi ya 100, na ndio maana unaona wakati anatoka Kagoma tu tayari Simba kimfumo ikawa imeshabadilika. Lakini vile vile ukimkosa Fernandez ni wazi Simba bado haina kiungo kama yule. Lakini ukija katika wale kina Okejepha, kina Mutale wamefeli Simba, tuzungumze tu kweli, na kuna yule bwana mdogo Mukwala ambaye huyu amekuja kama striker lakini mpaka sasa hivi bado anasotea benchi. Ni wazi Simba inabidi isajili upya, na ndio maana ukiangalia viongozi wao wanakuambia kabisa, bwana, tunataka tulete watu kweli kweli. Ukiangalia yupo Elie Mpanzu ambaye huyu alishawahi kutikisa sana kule Congo DRC, DR amefanya vizuri sana kule. Kwa hiyo huyu anatajwa kuotua Simba na tayari wameshamalizana na Simba. Kwa hiyo huenda Simba ikawa bora sana, lakini kwa sasa hivi ukiwatoa Kagoma, ukiwatoa Fernandez, Simba haina ubora. Lakini ukienda kwa Young Africans ukiwatizama, ukimtoa Khalid Aucho pembeni ataingia Jonas Mkude. Na nakukumbusha tu wakati Young Africans inateswa kule, tuseme iliteswa kwa sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo wao kule Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Na Mamelodi Sundowns.
Yanga Afrika haijawa na Khalid Aucho pale katikati.
Alikuwa ni Jose Mkude, Master Nungunungu.
Alipewa jukumu Jonas Mkude, nungunungu master, lakini alifanya kazi kubwa ambayo kila mtu alijua, ndio kama Jonas Mkude. Yeye alipewa tu sehemu ya katikati kwamba bwana, kipande chake, wewe usiende kushoto, wewe baki hapa, fanya kazi.
Alikatiwa kipande chake tu, wewe hakikisha umeokoana.
Alimfanyia kazi kocha. Kwa hiyo tuseme tu Simba ina nafasi kuweza kujipanga vizuri, lakini bado inabidi kujifunza zaidi, kwa sababu ukiangalia mfumo wao wanavyocheza, yani Simba haijajipata vile ambavyo mashabiki wanategemea Simba imejipata.
Tukiwa tunaelekea mwisho, unafikiri Simba mechi ya leo na Prisons nini unatakiwa kufanya ili kupata matokeo?
Ndio.
Kwa sababu kumbuka hawakuwa na muda wa kufanya mazoezi kama mwalimu alivyozungumza, siku mbili na kuna safari hapa katikati, lakini pia kumbuka wanaenda kule wakiwa na majeraha ya wachezaji wao wawili key players, Kagoma pamoja na Hamza ambao hawajasafiri nao, wako mjini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu na mambo mengine yanayoendelea kwa ajili ya majeraha waliyopata.
Kuna siku mbili zile ambazo hazitoshi.
Je, nini ambacho Simba wanatakiwa kufanya katika mechi ya leo ili kupata matokeo?
Kwanza nafikiri kitu kimoja, sio Simba tu, tutaizungumzia pia na Young Africans ambao wako pale Azam Complex. Wanachotakiwa kukifanya Simba ni kusahau matokeo yaliyopita, kwa sababu mchezo ambao walicheza na Yanga walitumia nguvu kubwa sana, walivuja jasho kweli kweli, lakini tuseme tu wanasema mbingu hazikuamua kwa upande wao. Na ndio maana unaona Young Africans pamoja na kutokuwa fiti sana, kutokuwa vizuri sana kama vile ambavyo watu walitegemea, lakini Simba bado alifanya vizuri, alijichanga karata zake ili hajapata matokeo ambayo alistahili. Kwa hiyo Simba leo wana kazi kubwa ya kusahau mechi iliyopita, alafu kuvaa uhusika upya, kusema tunamtaka Tanzania Prisons kulipia kisasi, kwa sababu mashabiki wa Simba nikwambie tu wale watakuwa hawana furaha kama leo Simba itatoa sare, kwa sababu Simba ikitoa sare leo maanake pia itakuwa imedondosha alama takribani 7 mbele ya mtani wake ambaye atakuwa na viporo vya kucheza na kiporo kimoja.
Chelsea
Kwa hiyo sasa unaona kama Yanga anashinda alafu Simba anatoa sare, amezidiwa alama 7. Kwa hiyo hiyo tayari 8, 5, 6, 7.
8.
Moja sitakuwa kama akitoa sare.
5. Yanga akishinda kiporo chake atakuwa ameshinda 5, kwa tofauti kwenye 5. Alafu akipoteza leo Simba au akitoa sare, akitopoteza ina maana ni 8.
8. Akitoa, nimezungumzia akitoa sare.
Akitoa sare 7.
Kama atatoa sare ni 7 ambazo pengine tusubiri tuone itakavyokuwa.
Okay.
Kwa hiyo Simba leo inabidi ajitume zaidi, avuje jasho, alafu ajue kwamba ana deni kubwa sana kwa mashabiki.
Kwa mashabiki.
Na Fadlu pia ni kocha mzuri, maana kuna mashabiki wengine wanaanza kusema kama leo Simba atafungwa na Prisons, basi tayari Mangungu atatajwa, Fadlu pia hawamtaki. Lakini vile vile pia hata Young Africans nao wana mechi ngumu dhidi ya JKT Tanzania. Si mechi nyepesi, lakini Yanga kidogo wana advantage kwa sababu unaposhinda mchezo uliopita kidogo unakuwa na confidence kuliko kama ukiwa umefungwa mchezo alafu unakutana na timu kama JKT Tanzania.
Lakini pia wao hawajasafiri, wako hapa hapa mjini.
Wako hapa hapa mjini.
Sasa mimi labda nikuulize swali la mwisho tukiwa tunaelekea kabisa kumaliza mahojiano haya. Unafikiri kocha Fadlu ni chaguo sahihi la timu ya Simba ambayo anaweza akawapeleka Simba kwenye nchi ya ahadi?
Mimi kwangu bado, kwa mtazamo wangu, najua comment zitakuwa nyingi sana hapo chini, lakini kwangu mimi bado Fadlu ni kocha wa kawaida. Na anakuwa kocha wa kawaida kwa sababu gani? Hata huko alipotoka pia alikuwa assistant kocha, hajawa kuwa kocha mkubwa, yani kocha mkubwa kama vile alivyokuja Benchika hapa.
Hata Gamondi alikuwa kocha msaidizi pia.
Lakini inaonyesha profile ya Gamondi na Fadlu kidogo ni tofauti.
Of course,
Na kama hicho kinathibitishwa, Simba kama wangempata kocha kama Ibenge, ambaye soka la Afrika linamtambua kama mfalme katika nafasi ya ukocha pia, tungesema Simba imepata kocha mkubwa sana. Lakini Fadlu ni kocha wa kawaida ambaye huenda nyota yake kang'aa zaidi pindi anapoifundisha Simba, kwa sababu wapo makocha, mfano tumemzungumzia Nabi. Nabi mafanikio yake makubwa yalipatikana kwa Young Africans. Lakini vile vile hata Gamondi tunayemtaja sasa hivi inaonekana mafanikio yake makubwa yanapatikana kupitia Yanga Afrika. Kwa hiyo hata Fadlu pia amekuja sio kama kocha anayeimbwa, lakini kama ataisaidia zaidi Simba atakuwa kocha mkubwa. Kwa hiyo nafikiri mambo yatakuwa vizuri. Ila zaidi mwisho tuseme tu, ni wakati ambao lazima Simba wakubali wanazidiwa na Yanga. Wewe shabiki ambao utabisha, nitakwambia tu nitajie kikosi chako hapo, kikosi bora cha kwako wewe, tia wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga. Hata kama atazidi mchezaji mmoja wa Yanga, ni wazi Yanga ina ubora zaidi ya Simba. Nafikiri huo ni mtazamo wangu binafsi. Comment za watu wanaweza kutoa ruksa katika matangazo haya ya Costa TV.
Shukrani sana.